Ataokoka na asiyeamini atahukumiwa. Si mtu mmoja aseme amen. Leo nasikia Mungu ameweka mafundisho haya katika moyo wangu nikufundishe. Wewe mwenyewe uko unanifuata, wewe mwenyewe uko unanisikia, na mimi naamini ukinitega sikio Mungu anaweza saidia maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Makanisa mengi sana duniani banajiita baamini Bakristo, banajiita batoto ya Mungu, banajiita bamempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini ukiangalia imani zenye banatembelea ziko tofauti na neno la Mungu, ziko tofauti na ule Kristo mwenye banasema banaamini. Haleluya. Leo makanisa ziko mingi, machumba ya maombi ni nyingi sana. Ukipita hapo utakutana kanisa, ukipita hapo utakutana chumba ya maombi. Sasa jiulize, hawa wote wanashika neno la Mungu? Hawa wote wanaamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Hawa wote wamebatizwa je? Jina la Bwana litukuzwe. Nafasi ambapo tunasoma mwenye alikuwa anasema ni Yesu Kristo. Katika kitabu cha Marko sura 16:15 iko anaambia wanafunzi, mwende sasa mdunia, mwende muhubiri injili kwa kila mtu, na mwenye ataamini na kubatizwa ndio mwenye ataokolewa. Haleluya. Hakwambia mitume bahubiri injili kumanyama, sababu injili haiko kumanyama, injili haiko kumiti, injili iko kubatu. Haleluya. Sasa tatizo tulio nayo leo, watu wengi wamehubiriwa lakini hababadilike na habaamini. Watu wengi wamehubiriwa habasikie. Watu wengi wamehubiriwa habageuke na kumrudilia Mungu. Lakini na injili kwa mchana wa leo kukuja kuambia kwamba Yesu anataka maisha yako yabadilike, umgeukie, umurudilie toka mvyenye uko amo vyenye viko vinakuzuia usinase utukufu wa Mungu. Mtu mmoja aseme amen. Akaambia mitume.